A song, memory verse, and a dance. Sit back, relax, and enjoy. Welcome.
Praise God. Praise God again. My name is Emma Christine Simiyu and I have a memory verse. From the book of Philippians chapter 4 verse 13, the Bible says, I can do all things through Christ who strengthens me. Thank you.
Praise Lord. Praise Lord again. My name is Daryl and I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 6 verse 1. The Bible says, Children, obey your parent in the Lord, for this is the first commandment with a promise. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Victoria Maina and I have a memory verse from the book of Genesis chapter 1 verse 1. The Bible says, in the beginning God created heaven and earth. Thank you.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power. Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, day by day.
Hallelujah, week by week.
Hallelujah, week by week.
Praise God. Praise God again. My name is Elia Monteti and I have a song. Musa akiwa jangwani akichunga kondoo, Bwana akamtokea akamwambia, Musa nenda Misri. Musa nenda kwa Farao ukawaokoe wana wa Israeli. Thank you.
Chini ya bahari Bwana, Mungu wewe upo. Oh, chini ya bahari Yesu, Mungu wewe upo. Oh, kule milimani Yesu, Mungu wewe upo. Oh, hata jangwani Bwana, Mungu wewe upo.
Nijifiche wapi Mungu wangu?
Mungu wewe upo.
Oh, unaona kila kitu Yesu.
Mungu wewe upo.
Oh, niongoze ewe Mungu wangu.
Mungu wewe upo.
Baba, niongoze ewe Mungu wangu.
Mungu wewe upo. Iwe ni usiku Bwana,
Mungu wewe upo.
Oh, iwe ni mchana Yesu,
Mungu wewe upo.
Aha, kila mahali Bwana,
Mungu wewe upo.
Oh, kila mahali Yesu,
Mungu wewe upo. Nijifiche wapi Mungu wangu? Mungu wewe upo. Oh, unaona kila kitu Yesu. Mungu wewe upo. Oh, niongoze ewe Mungu wangu. Mungu wewe upo. Baba, niongoze ewe Mungu wangu. Mungu wewe upo.
Mahali hakuna mahali ambapo tunaweza kujificha, maana kama tukisema tunajificha tunajidanganya sisi wenyewe. Umejaa ulimwengu wote, unatawala ulimwengu wote, kila kiumbe, wanyama wote, wanadamu wote, Baba unatawala. Hakuna aliye mkuu kama wewe Yehova. Upewe sifa milele na milele, uhimidiwe milele na milele, kwa maana wewe ndiye Mungu unayeweza. Asante Yehova kwa yale yote ambao umetenda. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa milele na milele, maana unastahili. Haleluya.
Ndipo tunaimba yeye ni Ebeneza. Umbali tumetoka, tumeona nguvu zake, ndipo tunaimba yeye ni Ebeneza. Baba, hapa tupo sasa, tumeona nguvu zake, ndipo tunaimba yeye ni Ebeneza. Tucheze kidogo, tufurahie kidogo. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Baba. Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Cheza, cheza, cheza. Furahia wema wa Mungu, anakupenda na kujali. Maisha amekupa, afya njema amekupa. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! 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 Haya, mikono yako twende tu namna hii. Twende hivi. Nani huyu anapeleka kopo tena? Twende saidi moja bwana. Hey! Hapo sasa. Ah. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ah. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Hallelujah! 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 Powerful power. Kwa lugha yoyote, Kiswahili, Kizungu, Kimasai, Kihindi, Kijerumani, soma. Luke number 5 and verse number 1.
Biblia inasema
I only have 15 minutes. Exactly ikifika na 30 ninamaliza. Ehe.
Luka 5:1.
Luka 5:1.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu,
When the multitude gathered around Jesus and listening to his word,
aliyekuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti
and he was standing by the sea. Hii inaitwa Gennesaret.
akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Akaangalia katika ile ziwa, akaona vyombo viwili vimesimama.
lakini wavuvi wametoka
Wavuvi wale walikuwa wanatumia zile vyombo wametoka, wako nje.
wanaosha nyavu zao.
Wanaziosha nyavu zao.
Akaingia katika chombo kimoja,
Akaingia kwa chombo kimojawapo,
ndicho chake Simoni,
ndicho chake Simoni,
akamtoka
akamtaka
akipeleke mbali kidogo na pwani,
akipeleke mbali kidogo, akaketi,
akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
akawafundisha hali ako chomboni. That is the most important one.
Hata alipokwisha kunena,
Na alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, sasa Simoni, tweka nyavu zako mpaka kilindi.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
Hiyo ni ya maana sana.
mkashushe nyavu zenu
Mukazishushe nyavu zenu, mukazivue samaki.
mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha the whole night, hatukupata lolote.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku tusipate kitu, lakini kwa neno lako
Now that is the most beauty in it, the most important one. Kwa sababu ya neno lako sasa nitazishusha nyavu.
nitazishusha nyavu.
Fikia pale. Bwana Yesu, neno hili likafanyike hai na likafanyike baraka na kuzaa matokeo yaliyo mema. Kanisa lako libarikiwe na watoto wako wauone utukufu wako. Wote waliokuwa wamevunjika mioyo, huisha nafsi yao na kurejesha tumaini mara nyingine, kwa sababu unaweza. Bwana, nimesema asante maana unatenda. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamefika kiwango ya mwisho, manake walichokitarajia hawakukipata tena. Ninajua umeketi hapa, sijui maisha yamekupeleka vipi. Najua umeketi hapa, sijui unahangaika vipi ama unapitia yapi. Wakati mwingine tunaweza tukakuona ukiwa umevaa vizuri, umejipaka mafuta vizuri, sura inapendeza, tukakuconfuse. Lakini ajuae shida na ajuae matatizo ulionayo ni wewe mwenyewe. Wanafunzi wa Yesu hawangeweza kujificha tena. Manake Biblia inatuambia ya kwamba wakaenda wakazitoa nyavu zao wakaanza kuziosha. Kwa nini? Wamekuwa pale baharini usiku wote wasipate samaki hata moja. And you know these people were experts. They were very learned. They knew that wanaweza kupata samaki during the night. Now ujuzi wao na maarifa yao imeambulia patupu, hakuna kitu wamepata. So very early in the morning they were preparing themselves to go back. Bwana asifiwe sana. Preparing themselves, wanasiosha nyavu warudi, maana matumaini yamefika mwisho. Bwana asifiwe sana. I remember one sister telling me, Pastor, mahali nimefika ni mwisho and my faith is no longer working. Maybe nitumie hiyo yako pastor. Na mimi nikamwambia ikiwa unaweza tumia yangu basi tumia. Ikiwa yako imefika mwisho. Bwana asifiwe sana. Yaani amelia, amesumbuka, amehangaika, amejaribu ushauri, amejaribu maombi, yote imegonga mwamba, sasa hakuna tumaini. Anasema pastor, nimefika mwisho, imani sina. Hiyo yako tu ndio naweza nikaitumia. Na mimi nikamwambia utaitumia hiyo yangu. Sasa mimi nitasimama kwa hiyo kiatu na nitahakikisha Mungu ameonekana na Mungu ametenda kufika mwisho. Bwana asifiwe sana. Ilitendeka kwa wanafunzi, sababu walitaka wapate kitu ambayo wanaweza pelekea watu wao nyumbani. Walitaka wapate kitu ambayo wanaweza kujiendeleza kwa maisha. Lakini hapa siku imekamilika, usiku wote umekamilika, hawana samaki hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Ninajua Mungu ambaye tunamhubiri Na yale ambayo anaweza kuyafanya katika maisha yetu. Hata kama umefika mwisho, jipe moyo mtu wa Mungu. Mungu hajafika mwisho. Hata kama njia imefungwa, mtu wa Mungu jipe moyo. Ni hiyo tu, ni njia moja ambayo imefungwa. Lakini bado kuna njia zingine 7 ambazo Mungu ashazifungua tayari kwa ajili yako. Ikiwa kazi moja imekataa, basi achana nayo, muamini Mungu kwa kazi mpya ambayo anafungua. Using'ang'ane na ile ambayo imefungwa, sababu Mungu hupeana nafasi nyingine ya pili. Na leo hii Mungu anakupa nafasi ya pili. Wewe ambaye ulikuwa unataka kukata tamaa, wewe ambaye ulikuwa unataka kufika mwisho, wewe ambaye ulikuwa unataka ku give up, Mungu anasema anakupatia nafasi ya pili tena, maisha yakapate kuendelea. Sasa mambo yalikuwa yanahitajika ni mawili peke yake. Jambo la kwanza, Biblia inasema Yesu akaingia katika kile chombo, akaketi na akawafundisha. Hiyo ndio problem wa Kristo wako nayo. Hawataki kumruhusu Yesu aingie katika maisha yao, akae na wao na awafundishe. Hiyo ndio problem. Na hapo ndio tumekosa muujiza. Yaani unataka muujiza na mwenye muujiza huna haja naye, hutaki ukaa naye, hutaki kusoma neno lake, hutaki ushauri, na unataka muujiza wake, umekosa. Lakini maandiko inasema mradi tu walipompokea akaketi akawafundisha. Hiyo tu neno ambayo Mungu aliwafundisha ndio ilifungua miujiza hiyo. Na hii neno tu ambayo nasikia sasa hivi ndio neno ambayo inaenda kusababisha hiyo miujiza, ndio inaenda kuchochea hiyo miujiza, ndio inaenda kufungua hizo baraka. Wewe ambao ulikuwa umekwama, hii neno inaenda kufungua hiyo muujiza, inatendeka hiyo muujiza, inatendeka in the mighty name of Jesus. Akishawafundisha akawaambia, sasa chukueni nyavu zenu mkazitweke kilindini mkavue samaki. Ungekuwa wewe ungemuuliza, na hii tumejaribu usiku wote. Lakini nikwambie hivi, Mungu akisema amesema. Na mimi nataka nikwambie hivi, kwa wale ambao wanatafuta kazi na hujapata, sasa kesho uende, hiyo kazi utapata. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wametafuta kufanya biashara hawajapata, kesho anza. Mungu ataingilia kati. Mambo ya Mungu ni kuyachukua kwa imani, si kuyachukua na kuyaweka kwa kabati, ni kuyachukua na kuyaweka kwa matendo, na Mungu anaingilia kati na anaanza kutenda. Naomba Mungu ayafute hayo machozi. Naomba Mungu ayaondoe hiyo huzuni ndani ya moyo wako. Naomba Mungu arejeshe tumaini ndani ya moyo wako, wewe uliyekuwa unakata tamaa. Naomba Mungu akukumbuke na Mungu akutie nguvu. Biblia inasema nini tukimaliza? Soma mstari ya mwisho. Anasema nini? Akaketi kwenye chombo akawafundisha. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema,
Yohana 5 mstari wa 3. Luka 5 mstari wa 3, sorry.
Luka 5 mstari wa 3.
Yes.
Akaingia katika chombo kimoja
Akaingia katika chombo kimoja hicho chake Simoni,
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo,
akamtaka kipeleke mbali kidogo, akaketi,
akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
akawafundisha makutano akiwa katika kile chombo.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, fueni samaki.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha
Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu sasa.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Endelea.
Basi walipofanya hivyo,
Walipokubaliana na neno la Mungu na kuzishusha nyavu,
walipata samaki wengi,
walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika katika.
nyavu zao zikaanza kukatika.
Simama juu kwa miguu yako. Mungu anaweza akakubariki mpaka usiwe na nafasi ya kuweka ile baraka. Mungu anaweza akakubariki mpaka usiweze kuibeba hiyo baraka. Watu wanafikiri devil worshipers tu peke yake ndio wana pesa. Nani alikudanganya? Mungu anaweza kukupea pesa ukashindwa kuzihesabu. It is possible. Biblia inasema waliposikia neno la Mungu, walipolizingatia neno la Mungu na kulitenda, walipozitweka nyavu zao, walifua Samaki wengi mpaka nyavu zao zilianza kukatika. Sijui ni nini hii imekusumbua hii muda yote. Sijui ni haya ni mangapi umeyajaribu hayafanikiwi. Watu walio na madeni yako umeenda kuwauliza wakupei, na ni pesa zako na ni haki yako. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I command them today to pay all your amount ambayo walikuwa wamechukua without any further delay. Na mshahara yako ambao ilikuwa imekwama miaka mingi, hii miezi yote hujapata, nimeifungua katika ulimwengu wa kiroho, uipate yote in the name of Jesus. Lile jambo ambalo umejaribu kuifanya halifanyiki, so I command it to break forth, because now this is the right time. The Bible says, waliposikia neno wakaamini, wakazitweka nyavu zao, walipata samaki mpaka nyavu zao zilianza kukatika. Pesa zinaenda kuingia kwa akaunti yako za ajabu. You will wonder. Hiyo biashara yako itaboom, itashika kasi. Amini Mungu na uwe faithful kwa Mungu. Ikiwa hiyo ujumbe ni yako na Mungu amesema na wewe, njoo hapa tuthibitishe. Nikuwekee mkono tu, nimwambie Mungu asante, maana inatendeka kwa jina la Yesu. Na Bwana Mungu akubariki na akutende wema kwa jina la Yesu Kristo, uipokee. Na Bwana Mungu akukumbuke na akutende wema kwa jina la Yesu Kristo, upokee in the name of Jesus Christ. Upokee katika jina la Yesu Kristo. Upokee in the name of Jesus Christ. Upokee katika jina la Yesu Kristo. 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 Amen, amen, amen. Upokee ndugu yangu katika jina la Yesu Kristo. Upokee, upokee, upokee kabisa in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu. Achilia hiyo worship itembee. Thank you, Jesus. Lord, I worship you and I praise your holy name, for there is none to be compared with you. Thank you for blessing your people, and thank you for reviving our souls once more. And thank you for causing these great miracles to begin happening in our lives. I want to thank you for the word you've given us this hour, Lord. Neno hili likafanyike baraka na likalete mageuzi katika mioyo ya watoto wako. Wabarikiwe, wainuliwe na wauone wema wako na wauone utukufu wako. Bwana Yesu, nimesema asante. Tunapofika mwisho wa ibada hii, neema yako iwe pamoja nasi kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Patie Yesu Kristo makofi mazuri. Wow. Asanteni sana. Ibada zetu zimekamilika, tumefika mwisho.